Na wahariri katika vyombo mbalimbali vya habari kujadili au kuzungumzia tukio au mada muhimu ambayo ipo sio Zanzibar tu bali Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Kipindi chetu cha leo tuna Suleiman Seif, yeye ni mkurugenzi wa Mwenge FM hapa Zanzibar, na Makame Abdalla kutoka ZBC Radio, yeye ni mtangazaji, mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kijamii. Mada yetu ya leo tutakayozungumza ni swala la amani na utulivu katika kuelekea uchaguzi wa marejeo wa Machi 20. Karibuni sana wapenzi watazamaji.
Asante.
Wachambuzi, Machi 20 tunapata tukio jingine kubwa la hapa Zanzibar ambalo litagusa pia na Tanzania kwa ujumla juu ya uchaguzi wa marejeo. Huu ni kwa rais wa Zanzibar, wawakilishi pamoja na madiwani. Sasa matayarisho yamo kwenda. Sasa pamoja na hayo, chaguzi nyingi hasa katika nchi za Afrika huwa zinaandamana na sitofahamu, kasheshe, michuano ambayo mara nyingi wataalamu wanaita kwamba haina msingi wala haipaswi kufanyika katika karne kama hii ya 21. Sasa hebu tuangalieni nini kinahitajika katika kuelekea uchaguzi wa marejeo wa Machi 20. Tungeanza na Makame.
Asante sana. Nadhani hiyo ni historia kwa Zanzibar, tuseme ni historia ambayo kweli chaguzi za nyuma kulikuwa na kasheshe katika suala zima pengine la vurugu, lakini tangu uchaguzi wa mwaka 2010 na uchaguzi ambao ulipita na kufutwa kutokana na kile ambacho tume wenyewe wameeleza, kwa upande wa wananchi hasa kiusalama, tumekwenda vizuri kabisa, tumekuwa na amani ya kutosha, wananchi wamekuwa wakiishi kwa salama, na tunakwenda katika zoezi au katika kazi ya kupiga kura tukiwa katika hali ya amani kabisa. Sasa matokeo madogo madogo hayawachi, lakini ni madogo madogo sana kiasi kwamba hayahatarishi usalama wa nchi. Kwa hiyo sisi Zanzibar tangu 2010 na huu uliomalizika juzi ambao umefutwa na tume, kwa ajili ya suala zima la amani tumefanya uchaguzi huo katika masuala ya amani sana. Kwa hiyo tunasema kwa maana ya kwamba tumekuwa kidemokrasia tukiwa tuna katika hali ya kuvumiliana, lakini sasa amani hii ambayo tumeionyesha tangu mwaka 2010 na hivi leo inabidi tuiendeleze, na tuiendeleze kwa manufaa ya yetu sisi, vizazi vijavyo, na kwa manufaa ya nchi yetu kwa ujumla. Sasa hili ni jambo la msingi sana, tukijua kwamba hatuna pengine popote sisi pa kukimbilia. Ni Wazanzibari na Watanzania, tupo hapa hapa Zanzibar na Tanzania, na tunapenda tuone kwa maana ya kwamba tunamaliza uhai wetu tukiwa kwetu. Kuenda kutembea kwenda kwengine na kurudi, hayo ni masuala, lakini mtu kama tunavyosema siku zote, mtu kwao, tunapenda kuona kwamba tunaishi katika hali hiyo ya amani. Na sasa lakini sasa amani hii ambayo inajengwa na Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla, tukiwa tumejumuika kuijenga, iendelezwe, kusiwe sasa na mambo mengine mengine ambayo yanaweza yakasababisha amani hii ambayo tumekuwa tukijenga ikaondosha ule uvumilivu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo mnaweza mkawa mnayafanya, lakini hatimaye sasa yakawa yanaweza yakatiribua amani. Kwa hiyo hayo mambo ambayo yanaweza, na wakati mwingine inawezekana dola pengine yenyewe nayo ikawa inafanya yale mambo ambayo yanaweza yakaleta mtikisiko katika jamii. Kwa hiyo wananchi wakati wapo katika suala zima la kudumisha amani, na dola ihakikishe kwamba amani hiyo nayo inadumu katika misingi ile ile. Wananchi wanaiheshimu dola, lakini na dola pia inaheshimu wananchi. Hapo tutakuwa tunaishi kwa amani na salama, na ndivyo ambavyo katika vipindi vyote hivi viwili, 2010 na 2015, tumekwenda hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kwa maana tunafahamu, tunajifunza kutokana na yanayotokea kwa wenzetu. Kwa hiyo swala la amani ni la kila mmoja wetu, si mkubwa, si mdogo, si mwenye cheo, Si aliye na cheo. Hili lote linahitajika kutekelezwa na kila mtu.
Asante mwenyekiti. Ni kweli kama ambavyo umetangulia kusema ya kwamba inapofikia wakati wa uchaguzi katika nchi za Kiafrika, basi mara nyingi huwa tunashuhudia sintofahamu za hapa na pale, na ni kweli kesho kutwa tu kuna uchaguzi kule Uganda, ambao uchaguzi ule sasa hivi tumeanza kushuhudia vyombo vya dola na nchi kwa ujumla wakiwa katika harakati kubwa sana. Jana nilikuwa naangalia television live kwa sababu tunakuwa tunapata sasa hivi live. Nikaangalia kwamba yule mgombea urais wa chama cha upinzani Dr. Besigye, Kizza Besigye amezingirwa pale, amewekwa, yani gari lake limezingirwa kwa sababu aliambiwa na vyombo vya dola kwamba asipite katika njia fulani, lakini yeye akapita, na unajua yule ana wafuasi wengi sana. Kwa hivyo kukatokea madai ya kwamba angepita njia fulani, pengine njia zingelifungwa pale, wananchi wakawa hawawezi kutekeleza shughuli zao za kimaendeleo. Sasa na vile vile tumeshuhudia DRC kule kwamba katiba inataka kubadilishwa, viongozi wanataka kubadilisha katiba kwa ajili ya masuala hayo hayo ya uchaguzi. Tumeshuhudia kule Rwanda vile vile, sasa hivi kuna vurugu ambayo kwa kweli inaondoa ile hali ya amani iliyokuwepo kule Rwanda na sehemu nyingine mbalimbali, kwa mfano Syria huko tumeshuhudia matatizo mengi sana. Kwa hivyo suala la amani ni suala muhimu sana katika duniani kote. Sasa tukija kwetu hapa Zanzibar, kwa kweli Wazanzibari, mimi nichanganye suala la amani, utulivu na umoja. Niyachanganye mambo mawili haya kwa sababu mambo matatu haya, kwa sababu mambo matatu haya yanakwenda sambamba, yanakwenda concurrently. Sasa utakuta kwamba amani, umoja na utulivu ni jambo la msingi sana katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Tukumbuke ya kwamba Zanzibar ni metropolitan state. Metropolitan state kwa maana ya kwamba wananchi wa Zanzibar wamechanganya na wenzao kutoka Tanzania bara, wamechanganya na wenzao kutoka kutoka Komoro, kutoka sehemu mbalimbali.
Asia,
Kwa hivyo ni kisiwa cha aina yake. Hasa kisiwa hichi cha aina yake, hata watu wake ukiwaangalia ni watu ambao ni wa amani na utulivu na umoja uliokuwepo. Sasa hadhi hii tuliokuwa nayo, umoja wetu tuliokuwa nao, utulivu wetu tuliokuwa nao umo ndani ya nafsi zetu. Umo ndani ya nafsi zetu, na hususan chanzo chake ni nini? Nikwambie mhariri, chanzo chake ni kwamba sisi hapa silka zetu, utamaduni wetu na hata dini yetu ambayo tuliokuwa nayo ni yenye fungamano la amani, utulivu na umoja. Hapa katika amani yetu unaweza usiweze kubagua kwamba huyu ni Mkristo au huyu ni Muislamu. Wakristo na Waislamu wako pamoja, wamekaa pamoja dahari dahari huko tunakotoka. Sasa inapotokezea suala hili la uchaguzi, basi lisitupelekee tukaanza kuiondoa ile amani yetu, kwa sababu suala la kuvunja amani ni suala ambalo mara moja linaweza kuvunjika, lakini kuirejesha amani sasa, kuirejesha amani linaweza likawa tatizo kubwa sana katika visiwa vyetu. Kwa hivyo suala la amani ni suala la msingi kabisa huko tunakoelekea katika uchaguzi wa marudio, kwa sababu katika uchaguzi huu kuna pande mbili mhariri. Kuna pande ambayo ile wanaosema kwamba uchaguzi urudiwe kwa mujibu wa tume ya uchaguzi ZEC, baada ya kuona kasoro zilizojitokeza. Na vile vile tukumbuke ya kwamba kuna gurupu au kuna kundi lile ambalo linasema hapana, uchaguzi ulishamalizika tarehe 25 Oktoba. Kwa hivyo katika makundi haya mawili, na tukiangalia historia huko tunakotoka kuanzia mwaka 1995, utakuta makundi haya almost hayapitani sana. Hayapitani sana katika asilimia zake. Kwa hivyo maana yake nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba ni watu ambao wana balance. Kama huku kuna 300,000, basi huku inaweza ikawa 290,000 au laki, vitu kama hivyo. Kwa hivyo kuna magrupu haya. Sasa watu kama hao wakigombana sasa, ikatokezea ile sintofahamu, ikaondoka ile amani katika nchi yetu, kwa kweli tutakuwa tuko katika hatari kubwa sana. Kwa hivyo mimi ninachokizungumza ni kwamba tujaribu kuwa pamoja, tufungamane katika umoja wetu, tuendeleze amani yetu iliyokuwepo, na suala la uchaguzi lisitupelekee sisi tukaweza kufarakana au tukaweza kuleta yale matatizo ambayo tumeyashuhudia kwa wenzetu mpaka sasa hivi wanakimbia katika nchi zao, kukimbilia katika nchi zingine, na ilhali wana nchi zao wamekaa pale. Kwa hivyo masuala ya amani ni masuala ambayo lazima tuyatekeleze ipasavyo, na wala kusiwe na vishawishi au sintofahamu zinaweza kujitokeza zikatupelekea sisi katika mpango mzima wa kuondoa ile amani iliyokuwepo.
Okay. Wiki chache zimesalia kabla ya uchaguzi wa marejeo wa Machi 20, na Tumeshuhudia baadhi ya vitendo vimeanza kujitokeza kama hivyo, viashiria, hatusemi moja kwa moja kama ni vitendo, lakini ni viashiria. Kisiwani Pemba, nyumba za zinazoelezwa kwamba za wanachama wa Chama cha Mapinduzi, chama kimoja kikubwa nchini hapa, zimechorwa alama ya X, mara tawi moja limechomwa moto, mara biashara watu wa huku na huku hawaendeani. Kama vyombo vya habari peke yake tunalijadili vipi swala hili?
Naam, nadhani nianze kwa upande wa vyombo vya habari. Mara nyingine nasi tumekuwa watu wa kutwishwa lawama au tunapaswa kubeba lawama kwa tunayoyaripoti, tunayoandika, kwa kuto kuzingatia maadili na miko ya kazi zetu. Kweli kuna baadhi ya vyombo tumekuwa washajiishaji wakubwa wa yanayotokea. Tunayoyaandika, tunayoyaripoti yanakwenda kinyume na wakati mwingine na maadili.